Kanisa na kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako anauza nyanya, inatakiwa ndio muungishe, sio ukanunue sehemu nyingine. Hawajanielewa watu, hawanielewi. Kama ni mzee hapa na viatu, manake natakiwa wote tuongozane hapa, tununue viatu kwake ili alete na sadaka, alete na nini na mchango hapa. Lakini leo mtu anaacha tena, ni kwa hiyo anasema, yaani mimi nimuungishe yule aendelee, anaenda kununua sehemu nyingine. Umefeli. Tunafelishana wenyewe. Nazungumza habari ya umoja. Pengine wewe ulikuwa unazungumza kitu kidogo ambacho hujajua. Mimi Mungu amenitafakarisha. Haleluya. Kama kuna mtu hapa anauza dagaa, hata tushambulia hao dagaa. Hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie. Daudi, mimi utanichoka. Nitakutumia mwanangu mpaka na hela utapata kwa jina la Yesu. Hicho kitu Mungu aliponisemesha, yaani napata shida. Alafu watu tuko nao. Hivi huo umoja ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasi pale ni daktari. Ana hospitali hapo. Wewe unaenda hospitali nyingine ya nini? Hawajanielewa watu. Unaenda pale ili umuungishe, sababu ni mpendwa mwenzio. Angalia wafanyabiashara wakubwa wanapeana wao kwa wao. Sisi tumeferi. Nikimuungisha yule atanizidi, atanoa. Wewe Mungu anataka umoja. Mungu anataka ushirikiano. Mungu anataka umoja. Anasema huko ndiko nilikoahidi nini? Baraka. Sio baraka tu, uzima. Kama mtu ana duka hapa, inatakiwa tushambulie. Usiende kununua sehemu nyingine. Lakini leo mtu unakuta hata zaka kuleta hana, kwa sababu watu hawaendi kununua. Mtu mpaka anafunga, afu na muumini upo. Una sukari, unaenda duka la tatu. Wakati mpendwa nani? Jamani, nazungumza kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza.